Wana crawl moja moja kwenda eneo la majangili na wanatengeneza extended line formation ya kushambulia. Kipindi hiko majangili hawana taarifa au hawana dalili zote za kujua kwamba tayari askari wameanza kusogea karibu wakiwa na lengo kuwakamata, kwa sababu wameweza kujificha. Wameweza kutumia mbinu mbalimbali za kutembea kujificha, lakini pia wametumia cover na camouflage. Sasa askari wamekaa katika extended line tayari kwa ajili ya kwenda kukamata, na katika zoezi hili pia ndio risasi zile za warning shot zitatumika, zitaelekezwa juu. Majangili kipindi hiko hawana taarifa kwamba tayari askari wako karibu. Majangili wamekamatwa by surprise kwa speed SAS, surprise, aggressive and speed. Askari wanakusanya vielelezo walivyokamatwa navyo watuhumiwa. Gari ilikuwa mbali, askari walisogea kwa miguu. Kwa hiyo gari imekuja kwa ajili ya kuchukua askari na vielelezo. Vielelezo na watuhumiwa wote wamepakiwa katika gari. Ulinzi wa watuhumiwa, lakini pia ulinzi kwa ujumla pia unaimarishwa ndani ya gari. Seshi kamanda anahakikisha kwamba watu wote wamepanda kwenye gari na vielelezo kabla kumpitia mtuhumiwa wa pili ambaye alitaka kukimbia. Na hii yote inafuata kwa kuzingatia sheria, kuhakikisha kwamba askari wote watuhumiwa wote wanaokamatwa wanafikishwa katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kushtakiwa na kupewa adhabu iliyostahili. Na sasa wanaondoka kuelekea katika kituo cha polisi.